Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni asubuhi ingine njema, nataka nilete neno la Bwana, lakini kabla sijaleta neno la Bwana, nataka niwalike hapa kwetu kanisani siku ya kesho tuko na anointing, na ukikuja Mungu atakubariki na kutenda mema. Nataka nilete ujumbe ambao ulikuwa unaendelea. Halafu
Lakini liliwakaangazia Waisraeli.
sikia, lakini iliangazia Waisraeli.
Waisraeli. Kwa hiyo makundi hayo mawili,
Kwa hiyo makundi hayo mawili, Israeli na Wamisri,
jeshi la Farao na kundi la Waisraeli, hayakukaribiana
jeshi la Farao na kundi la Waisraeli hawakukaribiana.
usiku kucha.
Haleluya! Walikukaribia mchana, usiku hawatakuona.
Amen.
Usiku hawatakuona.
Ndio.
Unajua hata ule anakurogaga usiku.
Ndio.
Wakikupagia wanakupagia usiku.
Ndio.
Wakikuogea wanakuogea usiku.
Ndio.
Wakikucheka wanakucheka usiku.
Ndio.
Lakini nataka nikuambie sasa hawataogea tena.
Yes. Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Kutoka hapo giza imeingia. Sasa Waisraeli wanaenda bila kuonekana. Magari haina pressure. Na giza ndio hiyo. Sasa unafikiri watakufikia? Nimesema leo kile Mungu alikuahidi hakuna mtu atakunyang'anya baraka yako.
Amen.
Kama Mungu ameongea, ushukuru Mungu. Mungu aliongea na wewe, aliongea na wewe na akakuahidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu si muongo.
Ndio. Amen.
Mungu si muongo.
Si muongo.
Mungu si muongo.
Ndio.
Mungu atakutimizia.
Amen.
Hapo amekufinyilia. Mungu si Mungu ndiye aliwaambia mtaenda Misri, mtakaa huko, lakini nitakuja ni watu.
Niwatoe.
Hiyo shida huko ni Mungu alikuweka.
Ndio.
Na the same God ndiye atakutoa. Juu anataka utukufu wake ufanye nini?
Amen. Uonekane.
Uonekane. Luka, rudi mahali tulikuwa.
Turudi Yoshua 3 mstari wa 9.
Rudi 3.
Kisha Yoshua akawaambia Waisraeli, njoni karibu mpate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu.
Njoni karibu. Sasa tumevuka Jordani. Tumevuka bahari ya Shamu.
Ndio.
Huko tumekula mikate na nyama ya mbinguni. Sasa tumefika Jordani. Jordani hapo ndio naye kisirani kimekuja. Sema kisirani kimekuja.
Kisirani.
Unajua vita haijaisha. Ambia mwenzako vita haijaisha.
Vita haijaisha.
Vita haijaisha.
Vita haijaisha.
Lakini ikiisha utashinda.
Amen.
Sema vita haijaisha.
Vita haijaisha.
Siwaambie mwenzako vita haijaisha.
Vita haijaisha.
Vita haijaisha.
Vita haijaisha.
Lakini nakuja kufika mwisho.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mungu akaambia Joshua, ambia Waisraeli wakusanye pamoja.
Pamoja.
Hapa ni kushikana mikono. Ambia mwenzako kushikana mikono.
Kushikana mikono.
Kushikana mikono.
Kushikana
Si wakati wa kupigana, ni wakati wa kukaa pamoja, kuomba pamoja, kufunga pamoja, kulia pamoja, kwa sababu tunajua hii safari tunaenda.
pamoja. Pamoja.
Alafu
Mpate kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu,
mpaka tusikie maneno ya Mwenyezi
Mungu, Mungu wenu.
Mungu wetu.
Yoshua akaendelea kusema,
Joshua akaendelea kusema, sasa mtajulishwa kabisa
sasa mtajulishwa kabisa kwamba Mungu aliye hai,
kwamba Mungu aliye hai. Sema Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai,
Unajua miungu ni mingi. Kuna Mungu ya Bali, kuna Mungu ya Ashera, kuna Mungu ya
Ashera, Wakanani,
Wamisri. Yote ni miungu, lakini Mungu aliye hai, Mungu aliye anakuja kwako leo.
hai.
Amen. Na Mungu wako si Mungu asikiagi.
Amen. Amen.
Ako na masikio, ako na macho, ako na mafua, ako na mdomo, ako na miguu, ako na mikono.
Anasikia, anaona, ananusa, anaongea, anatembea, inafanya kazi.
Na kama wewe Mungu ako na mkono, ukiwa na mkono na ni mgonjwa, mkono yake itagusa mkono yako.
Amen.
Kama ni tumbo, Mungu ako na tumbo, atagusa tumbo yako itapona.
I receive it.
Kama ni mguu iko na shida, Mungu atagusa mguu wako itapona. Kile hauna, Mungu ako nacho. Kuna dada amesema hapa saa hii, 2 weeks ago alikuja hapa na picha ya daktari. Daktari amemwambia uterus yako wakati ulifanyiwa operation ilitolewa. Ni kweli?
Ndio.
Lakini alipokuja hapa nikaangalia picha, nikamwambia dada, Mungu ameniambia amekupatia uterus nyingine. Na uenda hospitali tena upigwe picha.
Ingine amepata uterus.
Saa hii amesemaje? Daktari Alimuuliza imetoka wapi? Iko hapo. Uterus.
Iko.
Kwa sababu kila kitu iko na Jehova.
Ndio.
Kila kitu iko na Mungu.
Yes.
Kile umekosa iko na Jehova.
Yes.
Kile tumekosa ni imani.
Ndio.
Mzee wako yuko, bibi yako yuko, kazi yako iko, biashara yako iko.
Hapo. Ndio. Amen.
Weka imani. Makosa yako ukiongewa nayo unaongea. Usiongee, ambia mwenzako usiongee.
Usiongee.
Wakikuongea usiongee. Wacha kujipigania, wacha Mungu akupiganie. Mwambie wacha Mungu akupiganie.
Mungu anipiganie.
Wachia Mungu kazi yake.
Ndio.
Kama uko na Jehova, hii ingine taratarata wachana naye.
Shalom.
Ndio.
Ndio.
Ni ukweli?
Kabisa.
Wachia.
Mungu.
Kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Mungu akawaambia Jehova Mungu mwenye uhai anaenda kuongea leo. Na kile ataongea atatimiza. Mimi napenda Mungu kwa sababu is a faithful God.
God.
Watu wengi leo nimesikia wakisema magari, magari, nimepata gari, nimepata gari, nimepata gari. Hata unafikiria wamepewa magari. Si kupewa, ni miujiza ya Mungu. Na wewe kile unataka atakufanyia.
Amen.
Kile unataka atakufungulia.
I receive it.
Wewe ndio umekosa imani, ongeza imani yako. Ongeza imani yako. Ongeza imani yako. Mahali hakuna njia, Mungu ataweka njia.
Ndio.
Kama uko na nyumba ya rumu 2, enda uanze kutafuta ya rumu 3. Kama kwenyu hakuna parking, tafuta nyumba iko na parking. Kama hauna mtoto, enda ukanunue bebe show.
By faith.
By faith. Kile hauna ndio utafanya. Amen. Kile hauna ndio utafanya, kwa sababu Mungu anataka kuona imani yako. Na imani yako ndio itafanya kazi. Si useme unajua sasa hata sipataki mtoto. Weka imani. Unaambia Mungu nataka. Hakuna jambo haiwezekani.
Ndio.
Haya. Nani anajua kesho utakuwa nani? Weka imani.
Ndio.
Mungu anaweza. Na usikubali kuvunjwa moyo.
Yes. Ndio.
Usivunjwe moyo na watu. Watu watakwambia haiwezekani. Sema inawezekana.
Ndio.
Sema inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Sema, sema Pastor Batege.
Akaendelea kusema, sasa mtajulishwa kabisa
Akaendelea kusema, sasa mtajulishwa kabisa
kwamba Mungu aliye hai
kwamba Mungu aliye hai yu miongoni mwenyu, na kwamba atawafukuza mbele yenu Wakanani, Wahiti, Washawi, Waganga, Makafuere, wote Mungu atafanya nini?
yu miongoni mwenu, na kwamba atawafukuza mbele yenu Wakanani, Wahiti, Wahivi, atawafukuza.
Hebu soma tena, rudia tena. Ni watano, ni maadui watano wako hapo.
Sasa mtajua kabisa
Sasa mtajua kabisa.
Mungu aliye hai.
Na wewe akitaja pale unataja ile adui imekulemea. Unataja na mdomo yako, usitaje sana adui yako asisikie. Ukijua ni nani adui yako, ushio. Huyo. Haya, soma.
Sasa
Wewe ukisikia Muhiti, moloki ushio. Hiyo mshawi. Ukisikia hiyo wiki, wewe unajua na unakanyaga mguu, toka. Haya,
mtajulishwa kabisa kwamba Mungu aliye hai yu miongoni mwenu, na kwamba atawafukuza mbele yenu Wakanani, Wahiti, Wahivi, Waperezi, Wagirgashi, Waamori, Wayebusi bila kushindwa.
Mtajulishwa kabisa kwamba Mungu aliye hai yu miongoni mwenyu, na kwamba atawafukuza mbele yenu Wakanani, Wahiti, Wahivi, Waperesi, Wagirigashi na Waamori na Wayebusi bila kushindwa. Kwa hivyo Jehova amesema maadui wako hata kama ni wengi watashindwa na Jehova, na wewe hautashindwa.
Amen.
Nimesema siku ya leo, yale umeona haiwezekani, Mungu anaingilia katikati.
Ndio. Yes. Yes.
Yale imekuwa kwako kishindo, Mungu anaenda kukiondoa, na Mungu atende miujiza juu ya maisha yako.
Yes.
Si uliambia haiwezekani? Sasa ujue kesho Mungu ameondoa. Ameondoa leo, kesho ni kupita.
Kupita.
Ni kupita.
Ni kupita.
Kupita.
Na wakikataa unapita na wao. Si Mungu ako na wewe?
Ndio.
Hauna mwili,
Mwili.
hauna nguvu, hata uwezo hauna, hata kuongea hauwezi, lakini kuna Mungu nyuma yako. Na alisema alirudi nyuma, na wingu liko nyuma. Sasa wanaona wewe, lakini haoni yule ako nyuma yako. Unajua watu wengine wanakudharau juu wanaona pande hii, hawaoni pande hii. Watu wengi wanakudharau juu wanaona upande wako wa mbele, hawajui nyuma iko namna gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanakuangalia pande hii, hawaoni pande hii.
Ndio. Yes.
Wewe wanakuona ukiwa mdhaifu, wanakuona mtu hawawezi, unaona mtu ameshindwa, unaona mtu ametegwa, lakini nyuma yako kuna jemedari wa majemedari.
Wa majemedari.
Sasa wewe wakikuja, huyu mtu tutammaliza. Hawajui ya kwamba hapa nyuma kuna, there is somebody behind you. There is somebody behind you. Kuna mtu ako nyuma yako. Wakijaribu kukutega, naye unateguka kwa mtego.
Ndio.
Wanakuwekea hii, Mungu anakuambia hapana, usipitie hii, pitia hii.
Ndio.
Wakienda pande hii, wanakuta uko pande hii. Wakipitia hii, unajua wengine, unajua ile njia unapitaka ukienda nyumbani ya Kariobangi na ya Githurai, hawajui Mungu alibadilisha mawazo akakupeleka ingine ya Runda.
Ndio.
Ambia mwenzako, mawazo ya Mungu si mawazo yako. Vile wananifikiria sivyo Mungu alivyo.
Ndio.
Sema maadui wanaondolewa leo.
Maadui wanaondolewa leo.
Hautaona Wahiti tena, hautaona Waebezi tena, hautawaona tena.
Ndio. Ndio. Tena.
Kuna Baba Mungu na Mwana wako hapa leo.
Eh. Ndio.
Hey!
Eh. Eh.
Leo 21st tarehe 7 Jericho inaanguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunasukuka leo mara ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Yes. Eh. Ndio. Ndio.
Haleluya! Na ya nne na ya tano na ya sita, ya saba, Jericho inaanguka.
Hallelujah. Yes. Yes. In Jesus' name.
Mwambie Jericho itaanguka leo.
Yes.
Mwambie tukivuka Jordan, Jericho haina kitu kwetu. Ile kizuizi kubwa ni bahari ya Shamu na kuvuka Jordan.
Ndio. Yes. Ndio.
Jordan tukivuka, tukipita majaribio ya kwanza, majaribio ya pili tuvuke, majaribio ya tatu haitatuweza.
Ndio. Hey. I receive it.
Soma, soma, soma.
Tazameni, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote liko karibu kupita mbele yenu kuelekea mto Yordani.
Aha. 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 By faith. By faith. Sema by faith.
By faith.
Tunafanya by faith.
Yes.
Ambia mwenzako tunafanya by faith.
By faith.
Na hii sanduku ikipita, ujue hata wewe kwa imani majaribio yote yako inaondoka.
Amen. I receive the word.
Hapo, soma.
Tazameni
Simama hapo. Tazameni.
sanduku la agano
Hii sanduku la agano liko na fimbo ya Musa, liko na fimbo, liko na mikate, liko na mikate.
ya Musa. Mikate.
Fimbo ya Haruni, fimbo ya Musa iko wapi?
Hapo.
Na mikate ya madhabahu iko wapi?
Hapo.
Na agano la Mungu, Ten Commandment iko wapi?
Hapo.
Iko hapa. Sema iko hapa.
Tazameni.
Sasa ni wewe unaambiwa utazame. Hapa kuna nguvu ya Jehova.
Ndio.
Hapa kuna Ten Commandment.
Yes.
Hapa kuna sheria ya Jehova.
Ndio.
Kuna fimbo ya Musa iliyofanya miujiza kwa Farao, iliyoweka barabara katika bahari ya Shamu, iliyolipiga mawe mwamba huko jangwani ikatoa maji.
Ndio. Ndio.
Hiyo fimbo iko wapi?
Hapa.
Hapa. Sema iko hapa.
Iko hapa.
Iko hapa. Utukufu wa Mungu uko hapa.
Amen.
Mungu alete utukufu wake hapa.
Amen.
Na Mungu atembee pamoja na wewe.
Amen.
Mungu atembee na wewe.
I receive it.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, atembee pamoja na wewe.
Yes. Ndio. Amen.
Alafu
Tazameni sanduku la agano la Bwana wa dunia yote liko karibu kupita mbele yenu kuelekea mtoni Yordani.
tazameni, wa dunia yote liko karibu kupita mbele yenu kuelekea mtoni Yordani.
Sasa chagueni watu 12,
Sasa chagueni watu 12.
kila kabila mtu mmoja.
Kila kabila mtu mmoja.
Wakati nyayo za makuhani
Wakati nyayo za makuhani wanaobeba sanduku, nyinyi mrudi nyuma ya makuhani, mtakuwa nyuma ya makuhani.
wanaobeba sanduku la agano,
Good. Nyuma ya makuhani, makuhani ndio wamebeba sanduku. Sema amen.
amen, sanduku la agano la Mwenyezi Mungu Bwana wa dunia yote zitakapoingia katika maji ya mto Yordani, maji ya mto huo yataacha kutiririka.
Alafu Yatawacha kuturirika.
Kutiririka.
Yalikuja sasa. Nyinyi mkifika hapa mtaanguka pande moja, lazima sanduku itapita. Mtaanguka pande na pande. Kuja sasa. Sasa nataka nikuonyeshe hapa. Wewe unaonekana bure, lakini Mungu amekuchagua kwa familia yenyu na kwa kabila yenyu, uwakilishe watu yenyu, ndio Mungu aitwa Jehova.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Hawa watu 12 wamewakilisha familia zao.
Ndio.
Kama vile umekuja hapa, umewakilisha nyumba yenyu, na wakati Mungu ataweka njia, hata watu wenyu watakula na wakunywe.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Hey. Rudia hiyo.
Watakula na wewe ndio Mungu anataka kujionyesha kwako wewe.
Na kunywe.
Sema mimi.
Amen. Mimi.
Sema mimi. Si watu wote wewe.
Mimi. Ndio.
Unajua hata ndugu yako hakujagi hapa. Unakujaga pengine peke yako. Hata pengine mzee hakujagi hapa.
Ndio.
Wewe ndio unakujaga. Kwa hivyo wewe ndio Mungu akonya haja.
Nayo. Na yale yatakayokuwa yanatiririka kutoka upande wa juu yatajikusanya pamoja kama rundo.
Twende sasa, twende sasa. Sanduku inaanza safari.
Basi watu waliondoka katika kambi zao.
Watu waliotoka. Wewe ukipita hakuna kitu itakuzuia.
Amen.
Hiyo kawingu kamezuia baraka yako ya fedha.
Ndio.
Hiyo kawingu kamezuia baraka ikuje.
Yes.
Hiyo njia, hiyo wingu na hiyo maji imefunika.
Hey.
Hiyo maji inaenda kando leo.
Leo. In Jesus' name.
Sema in Jesus name. Sema in Jesus name.
Jesus' name. In Jesus' name.
Sema in Jesus name.
Jesus' name.
Sai tuanze safari, soma.
Basi watu waliondoka katika kambi zao ili kwenda kuvuka mto Yordani. Nao makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano wanawatangulia watu.
Nao makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano wakawatangulia watu, na mara tu waliobeba sanduku la agano walipofika Yordani na nyayo zao zilipokanyaga ukingoni wa mto ya Yordani, mto Yordani ukufurika wakati wa mavuno, maji yaliyokuwa yanatiririka kutoka upande wa juu yalisimama.
Na mara tu hao waliobeba sanduku la agano walipofika Yordani na nyayo zao zilipokanyanga ukingoni mwa mto huo, mto Yordani hufurika wakati wa mavuno. Maji yaliyokuwa yanatiririka kutoka upande wa juu yalisimama na
Yes, alafu
practical, yalisimama na kurudikana mpaka huko Adamu kijiji.
yalisimama na kurudikana mpaka huko. Haleluya. Nataka nikuambie, wakati baraka yako iko karibu, ndio mto imefurika, ndio mashida imeongezeka.
Ndio. Ndio.
Biblia imesema wakati wa mavuno ndio mto ilikuwa inafurika.
Yes. Sana.
Unanishika?
Ndio.
Wakati wa si wakati wa njaa, si wakati wa njaa, wakati wa mavuno.
Mavuno. Hapana.
Kwa hivyo adui wako wakati anajua ndio anaenda kubarikiwa, ndio anainuka. Shida inakuja wakati baraka inakuja.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu leo kwa sababu hata maji itasimama, na kama maji itasimama ikose kuendelea, hata maadui wako watasimama wote.
Amen.
Kuna maji itajaribu kujitoa, lakini itashikana.
Amen.
Kuna watu watajaribu kukuja juu wameona ni kama umeenda, lakini watashikanishwa.
Amen.
Amen. Sanduku limepita, tunaenda Jericho. Hiyo ukuta waliweka, hiyo ukuta walituwekea, ukuta haituwezi, ukuta haituwezi. Weka ukuta hapo, sukuka, sukuka, sikila loud, loud.
Loud, zunguka loud. Hata nyinyi simameni. Rudisha sanduku pale. Haleluya. Ambia maadui wako sasa leo ni leo. Tumevuka bahari ya Shamu.
Bahari ya Shamu.
Jangwani tumepita.
Jangwani tumepita.
Yordani tumevuka.
Tumevuka.
Hapa hatuwezi.
Hapa hatuwezi.
Mwambie leo hauniwezi.
Leo hatuwezi.
Mwambie leo hauniwezi.
Leo hamwezi.
Kule umenishinda.
Yes.
Leo haunishindi.
Leo hanishindi.
Kule ulinipitia.
Ndio.
Leo haunipiti.
Ndio.
Leo tuko na Jehova.
Yes.
Mmesema hivi vita sio yako. Na siku ya saba Mungu akaambia Waisraeli, msukuke mara
saba
na msiwe na vita na mtu. Msibebe silaha. Msibebe kitu yoyote. Ni kuambia Mungu nastahili. Leo tunazunguka. Leo tunazunguka.
Tunazunguka.
Jericho imewekwa ukuta.
Yes.
Watu wamezuia tupite.
Ndio.
Lakini tunazunguka Jericho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo unazunguka by faith. Fanya mkono hivi. Nazunguka Jericho ya kwanza. Sema Jericho ya kwanza.
Jericho ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Tumezunguka.
Tumezunguka.
By faith.
By faith.
Siku ya pili.
Siku ya pili.
Tumezunguka.
Tumezunguka.
By faith.
By faith.
Siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Tunazunguka.
Tunazunguka.
By faith.
By faith.
Siku ya nne.
Siku ya nne.
Tunazunguka.
Tunazunguka.
By faith.
By faith.
Leo neno la Mungu limesema ile njia maadui walifunga itafunguka.
Amen.
Usingojee maneno mengi. Enda na neno moja.
Ndio.
Ile njia adui alifunga itafunguka.
Amen.
Ile mlango ilifungwa yako itafunguka.
Funguliwa.
Hiyo biashara ilifungwa itafunguka.
Ndio. Amen.
Hiyo kazi ilifungwa itafunguka.
Ndio. Ndio.
Hiyo maisha imefungwa itafunguka.
Ndio.
Hiyo njia ya kwenda ng'ambo imefungwa itafunguka.
Ndio. Ndio.
Passport ikaleta shida. Ukienda visa umetupwa. Mara ya kwanza ukafukuzwa. Mara ya pili ukafukuzwa, ukakufa moyo. Amuka tena. Amuka tena. Jikokote tena.
Ndio.
Hata kama mashida ni mengi, tembea na magoti. Magoti ikishindwa, tembea na tumbo. Usitoke kwenye njia.
Yes.
Malaika wanakuja.
Oh, yes.
Wingu inarudi nyuma.
Yes.
Na ikirudi nyuma, Mungu atakunyanyua.
Yes. Oh, yes.
Akikunyanyua, maadui atakuona juu yao.
Yes.
Ndio.
Watakuona juu yao.
Amen.
Sema ninanyanyuliwa.
Nimeinuliwa.
Sema nanyanyuliwa.
Nainuliwa.
Sema nanyanyuliwa.
Nainuliwa juu.
Ukinyanyuliwa, wale walikuacha umekaa chini, watakukuta mbele.
Amen.
Watakukuta Mbele.
mbele.
Sasa tuko siku ya sita, tunazunguka ya sita. Sema tunazunguka ya sita.
Ya sita. Ya sita.
Tunazunguka ya sita.
Ya sita.
Tunazunguka ya sita.
Ya sita.
Tunazunguka ya sita.
Yes.
Hama pastor wangu akuje. Sasa tuko na nyinyi. Na nyinyi mjue niko hapa, mnifuate nyuma. Na Jericho tutaingia. Na tutaingia by faith. Sema amen.
Amen.
Sasa hawa ni makohani tuko na wao. Nyinyi msizunguke tena. Jericho tunataka ipasuke leo. Na itaanguka. Ukuta itaanguka. Si katapila tutalete. Sio bulldozer tutalete. Sio D8.
Yes.
Si D8.
Oh, yes.
Si excavator. Si excavator.
Yes.
Hatutaki mabaruti.
Yes.
Hatutaki mambo ya kwenda pale kuanza kuchoka.
Yes. Oh, yes.
Ni by faith.
By faith.
By faith.
By faith.
Ni wangapi wako upande wangu leo?
Yes.
Ya kwamba kile tutaomba mwaka huu.
Yes.
Hata miaka 5 inakuja itafanyika.
Yes.
By faith.
By faith.
Sema by faith.
By faith.
Sema by faith.
By faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku ya saba.
Yes.
Makohani wanazunguka.
Yes.
Makohani wanazunguka.
Yes.
Siku ya saba.
Yes.
Makohani wanazunguka.
Yes.
Makohani wanazunguka.
Yes.
Makohani wanazunguka.
Yes.
Siku ya saba.
Yes.
Tunazunguka Kenya.
Yes.
Siku ya saba. Tunazunguka Kenya. Siku ya saba.
Yes.
Joshua akaambiwa, sasa ndio siku nilikuahidi.
Yes. Yes.
Ndio siku niliongea.
Yes.
Nitajitukuza kwako.
Yes.
Nitajiinua kwako. Nitafanya miujiza.
Yes.
Siku ya leo.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Tarehe 7.
Yes.
Tunazunguka mara 7.
Yes. Yes.
Na hiyo shida yako inaanguka leo.
Yes. Yes.
Haleluya. Siku ya saba.
Ndio.
Siku ya saba.
Ndio.
Hakuna kuongea.
Yes. Touch.
Jericho imeanguka.
Yes.
Nimetangaza leo.
Oh, yes.
Jericho Wangu, umesikia neno la Bwana, nataka nikuleta ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce, nampenda Mungu. Nimekuja kushukuru Mungu baada ya miaka 9 nilipokea kijana amemaliza 1 year, huyu ndiye first born. Sana Mungu akanibariki na kijana after 9 years.
After 9 years ukitafuta mtoto na huku unapata na ukapata kijana. Sifa na shukrani zirudie Baba.
Zirudie Mungu.
Pigie Yesu makofi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilikuja hapa mwezi wa 6 2018 nikiwa nimegojeka kansa ya matiti.
Cancer.
Nikakuja na picha, nikaonyesha pasta wetu. Akasema nafaa kuombewa sana.
Ndio.
Na nikakuja nikaombewa.
Yes.
Pia December 23 Roho wa Mungu akanena akasema ati hiyo kansa itakauka.
Ndio.
Na ni ukweli ilikauka.
Ilikauka. Kanisa, patia Yesu makofi mazuri. Kansa ulikuwa nayo kwa kipindi cha muda gani?
Nikawa naendelea kuombewa na ikaenda ikaisha.
Ikaisha kabisa. Sasa nauliza, ulikuwa kabla ukuje hapa, ulikuwa nayo kwa muda gani? Kabla ukuje hapa, ilikuwa imekusumbua kwa muda gani?
Kwa mwaka mzima.
Mwaka mzima. Kansa ya matiti.
Ya matiti.
Na sasa baada ya Roho Mungu kusema, sasa umepona kabisa. Kanisa, patia Yesu makofi mazuri. Kansa sio mchezo, patia Yesu makofi mazuri. Amen. Tunashukuru Mungu.
Pia nikaleta dada yangu in-law akiwa amegojeka sana.
Ndio. Ndio.
Tukakuja na pisa.
Yes.
Roho wa Mungu akanena akasema ni shida ya roho na pigo, akaombewa, saa hii ako sawa.
Amepona pia.
Ako sawa.
Kanisa, patia Yesu pia makofi. Akipata nafasi huyu akuja shuhudia.
Sawa.
Ndio.
Pia nikikuja hapa maisha yangu ilikuwa chini kabisa.
Ndio.
Sikuwa naweza hata kujifanyia kitu. Lakini saa hii Mungu amenipea kibali.
Amen.
Nasema sifa, utukufu na heshima shimrudie Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, ningetaka niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, ningetaka nikuambie tuombee nchi yetu ya Kenya, tukatae maroho ya vifo. Na naamini ya kwamba tukiomba na tusimame katika nchi ya Kenya, Mungu atakubariki nchi yetu na kuitenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea nchi yetu ya Kenya. Baba, naikabidhi mikononi mwako mfalme. Naombea viongozi wetu, naombea nchi yetu ya Kenya kuwe na umoja na kuwe na amani. Naomba mfalme, nikikataa mambo ya mioto, nikikataa maroho ya maajali, ninaombea gereza zetu Baba, wale wamefungwa mahali pale bila hatia wakaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale wako kwa manyumbani wanateswa na mapepo, wale wa mama hawana watoto, wale hawana karo, Baba ukawapatia, kwa sababu wewe ni Mungu unapeana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.